Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitakuletea mashabiki tuzungumze nao kuhusiana na video ya Baba Lao kama hivi ambavyo imetoka. Niko viwanja vya Posta hapa ambako Wasafi Festival ndipo itakapofanyika. Niko na moja ya mashabiki ama shabiki naweza nikasema hivyo, ambaye atazungumza mawili matatu kuhusiana na video ya Baba Lao, and of course video imetoka leo, tutajua vitu vingi kutoka kwake, lakini cha msingi usiache kusubscribe Mwendokasi TV. Habari?
Nzuri.
Naona umependeza kweli kweli, umekuja kuangalia maandalizi ya Wasafi Festival jijini Dar es Salaam.
Sijalala.
Eh?
Sijalala.
Watarajia kitu gani kutoka kwa watu ambao wanakuja kesho?
Yaani kwanza watarajie vitu vizuri. Alafu unajua Wasafi na pia Diamond anaga kazi mbaya. Unaona? Kwa hiyo watarajie vitu vizuri, watarajie mambo mazuri. Yaani kwa kweli naomba wasikae wakaishia kuangalia kwenye TV. Waje.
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 Maeneo gani ambao hawajui?
Viwanja vya Posta, panda gari yako popote unapokwenda, kama unakwenda Makumbusho, unatoka Makumbusho unakwenda Tegeta, unatoka unakuja. Yaani ukiulizia tu.
Wewe umetokea maeneo gani?
Mimi natokea Kimara.
Okay, umetoka Kimara kutoka, nikwambie kwa wewe ambao unatoka mkoani Kimara mpaka hapa maeneo ya Posta kuna umbali mkubwa sana. Mapenzi tu ndio yamemleta hapa. Mapenzi na Diamond Platnumz na Wasafi na Wasafi Festival.
Niambia unanikosha moyo.
Okay, umepata kuona video ya Diamond yenyewe iliyotoka Baba Lao?
Nimeona kipande kidogo ambacho kilirushwa na Mama Dangote, lakini leo nimekiona tena vizuri hapa. Aisee, ni njema.
Unaweza ukasemaje? Yaani neno niambie vitu viwili vitatu kuhusiana na ile video.
Kwanza nafurahi shooting yake alivyoifanya, lakini pia uimbaji wake, uchezaji wake, dancers wake, yani kiukweli imekuwa na maandalizi mazuri sana.
Katika vipande vyote labda sehemu gani uliyoipenda zaidi?
Ha, Diamond baba lao, hata mimi mama yao.
Niko na mama yao, amesema mwenyewe yuko na mama lao. Afu hata sijajua jina lako nani, kile kimuemue mpaka nikakimbilia kukuuliza maswali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ferista au Mama Frank
Mama Frankie anaonyesha mapenzi namba 1.
wa Diamond namba.
Mbona Frankie hujaja naye hapa?
Frank yuko shule anasoma naye anataka anasubiri akue, utamuona maana naye Diamond Diamond.
I say, lakini kesho unakuja naye.
Kesho hapana, yuko shule, anakaa shule, yuko boarding, yupo kwenye biashara zake naye.
Anakaa shule. Baba Frankie? Yuko busy. Wewe utakuwa mwenyewe.
Yuko busy, itakuwa mwenyewe.
Nashukuru sana Mama Frankie.
Karibu sana.
Yes. Nilikuahidi kwamba mimi nitaendelea kudondoshia comments zako ambazo unapitia, umepita kwenye video, umeongea nini na nini, nikakwambia mimi nitaendelea kudondosha comment na kuzisoma hapa. Lakini kuna jamaa nilikutana naye hapa maeneo ya Posta na amekuja kushangilia ama kufuatilia kile kimuemue kinachoendelea hapa. Kilichonivutia kutoka kwake, niliona ana ile yani yuko so emotional, ana furaha sana. Kuna show alikuwa anafanya hapa, watu mbalimbali wanaongea, lakini jamaa nilivutiwa naye kwa sababu mambo mengi alikuwa anaonekana yuko so emotional. Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwanza nimefurahi kukuona the way unafurahia kuona Wasafi Festival. Uliposikia Wasafi Festival inafanyika kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam, ulipokeaje?
Nilipokea kwa furaha sana. Nilipokea kwa furaha sana kutokana na Diamond ana miaka sio chini ya miaka 3, sidhani kama kapiga show hapa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana show yake na muda mrefu sana sijaona show yake. Kwa hiyo ndo maana nimekuja mapema kuja kuangalia kwamba mazingira siku ya leo inakuweje, ili kesho mapema sana nipo uwanjani hapo.
Umekaa kinyonge mwanangu, tofauti na pale nilivyokuwa nakuona ulikuwa una lile kimuemue fulani hivi.
Hapana, mimi nipo fresh tu, nipo nomo, wasiwasi wako tu, lakini mimi nipo fresh kabisa bro.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ramadhani, Ramadhan Salum.
Ramadhan Salum. Ramadhani, umeiona video ya Diamond Platnumz?
Ya, nimeona.
Sasa kichupa chote ulivyokiona, kwanza mistari gani ambayo inakuvutia?
Ase mimi nimependa sana kwenye kipande pale, wataweza kweli? Ah, wapi?
Shindana nasi.
Wapi? Yaani nimependa sana, nimependa sana.
Au ndio wewe una washindani wako na sasa wataweza kweli, unawajibu?
Ni kweli tuna ushindani, ila sisi tunachokifanya huwa tunakifanya siku zote, tunafanya kitu kizuri. Unaona, Wasafi tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo watu wenyewe wataangalia wenyewe, hivi kweli mimi leo hii nimshabikie huyu au nimshabikie huyu?
Unaona? Kwa hiyo yani kitu kizuri ndo kinakufanya uwe na mashabiki wazuri. Huwezi kufanya kitu kibaya siku zote ukaanza kulalamika, oh mimi sijui ikaenda hivi ikaenda hivi. Diamond anafanya vitu vizuri na ndio maana hata nchi za wenzetu anakubalika kutokana na kitu chake kizuri anachokifanya. In short, mimi mwenyewe namkubali sana Mondi. Yani sure.
Nikikwambia uelezee ile video kwa neno moja tu, utasemaje?
Yani mimi kiukweli neno moja ambalo nalizungumza tu, video ni nzuri, ina ujumbe mzuri.
Kwa ambaye hajaiangalia unamwambiaje?
Aiangalie kwa sababu ni kitu ambacho kipo YouTube sasa hivi, unaingia pale unakuta vitu tayari vishapikwa. Yeah.
Nilikuwa na mchizi hapa, kilimvutia kimwemwe chake. Of course mimi nitakuonyesha kila kitu alichokuwa anafanya ili na wewe uenjoy kutoka kwake. Hebu waambie kwanza unatokea sehemu gani, kilichokuleta huku ni Wasafi Festival. Unatoka sehemu gani hapa jijini Dar es Salaam?
Okay, mimi hapa natokea Kinondoni, Kinondoni Mkwajuni. Nimekuja hapa siku ya Ijumaa. Kilichonileta kitu kikubwa hapa kwanza ni kuja kuangalia mazingira, mazingira yakoje, unaona. Kwa hiyo nacheki mazingira, kesho sasa mapema nitakuwepo hapa. Yeah.
Kinondoni Mkwajuni mpaka hapa umetumia usafiri gani?
Mimi paka hapa nimetumia daradara.
Ametumia daladala shilingi 400 kutoka Kinondoni Mkwajuni mpaka hapa ni shilingi 400. Kwa wewe ambaye unatoka Kinondoni, unatoka Manzese, unaweza kusogea vile vile kuja kuonyesha support, kufurahia mziki mzuri kutoka kwa Wasafi Festival. Of course wasanii watakuwa wengi sana. Kuna Wizkid, kuna Tiwa Savage, Chibu mwenyewe baba lao, Rayvanny. Wako wasanii wengi. Nikianza kutaja list hapo, of course tunaweza tukamaliza interview nzima kwa jambo moja tu. By the way, naomba jamaa kuaga akwambie chochote.
Okay, mimi napenda tu kuwaambia watu ambao wapo majumbani, wewe muuza maandazi, muuza kisheti, chochote kile ambacho unachokifanya, kama kweli unamkubali Mondi, kesho tunataka tukuone katika uwanja, sio kumkubali Mondi kwa maneno. Siku zote ukipenda kitu onyesha ushirikiano. Mimi namkubali Chibude, ndio maana leo nipo hapa, nimekuja kumuona baba lao kwanza siku ya leo.
Shukrani.
Yeah, okay, fresh boy.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, endelea kufurahia Baba Lao. And of course, kwa wewe ambao uliangalia kichupa hiki cha Baba Lao, pita kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, ameongea mambo kinaganaga. Of course, video ni kweli sana, ni nzuri by the way. Nimevutiwa na kila kitu kilichomo mle ndani. Niambie part gani iliyokuvutia, mistari gani ambayo unaipenda sana kwenye Baba Lao. Dondosha comment yako hapa, na cha msingi mshirikishe na mwenzio, na usahau kutufollow kupitia Instagram page yetu pamoja na Twitter, inafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. Naitwa John Mwonga. Yes, mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama nilivyokuambia, mambo ni yente, mambo yanazidi kutaradadi. Kama unavyoona, hii ni sehemu ya VIP, sehemu ambayo watakaa watu special kabisa, watu maalum, kama naweza nikakwambia wale watu ambao watalipia kiasi kile cha shilingi 100,000 kwa ajili ya kukaa sehemu maalum kabisa. Unatazama ni makochi ya kisasa kabisa, vitu white, white kabisa, wanamaanisha Wasafi. Yani unaweza kushuhudia makochi ni makochi meupe kila kona, na kule mbele ndo watakaa wale ma very very special person ambao tunawaita ma VIP kabisa. Kule ndo watakaa kina Wizkid, watakaa wasanii mbalimbali, afu unaenda kuchill nao. Kwa hiyo yale mazaga mbalimbali unaweza kujipatia kule, na wanakwambia kwamba zitakuwa zinatoka soda za bure, kuna chakula cha bure na mazaga mengi sana. Kwa hiyo wewe ambaye uko mkoani na unatamani kuja kuhudhuria show kubwa kabisa ya Wasafi Festival, unachelewa nini mwanangu? Njoo ujishuhudie uone vitu vikubwa vitakavyotendeka hapa. Mimi naitwa John Mwonga na niko hapa na enjoy, naendelea kufurahia mambo mazuri ya Wasafi Festival. Kama ambavyo unaona mambo ni mazuri, yanazidi kutaradadi. Yaani nimefika hapa nikalala kwenye kochi kwa sababu na enjoy mambo mazuri. Vikochi fulani hivi ukiviweka ndani lazima viuze, vikochi vyenye mvuto, watu wanazidi kufly. Ukiangalia huku watu kule watu wanafurahia vitu vikubwa ambavyo vinafanywa na Wasafi Festival. Nikwambie wewe ambaye uko Morogoro, wewe ambaye uko Pwani, kuchelewa kuja kufika huku unakosa vitu vingi. Morogoro hapo unaweza kusogea nauli shilingi 8,000 tu kama sikosei. Unafika hapo una enjoy show nzuri. Wewe wa Shinyanga, wa Singida, wa Tarime, wa Mbeya huko, endelea kuchill na sisi. Kama una uwezo kukwea pipa, kwea pipa dakika 0 utie hapa, utie maguu yako hapa. Lakini Mwendokasi TV tutakuletea kila hatua, kila sekunde, kila kitu ambacho kitaendelea hapa tutakuletea. Kwa ma VIP tutatimba, kwa watu wa kawaida tutatimba, ili mradi tu upate kila kitu. Na sisi tupo kwa ajili yako. Kama ulikuwa unatamani kuonja mpaka juisi atakayokuwa anaionja Wizkid, tutakuwa tunakuonyesha. Unaonja kwa hisia kidogo. Una enjoy. Endelea kufurahia vitu vizuri by the way. Kama unaona vizuri hapa, kuna kikochi fulani vikiko kwenye engo kule. Mimi natamani ndo nikae pale nione na zoom tu. Yani nikiangalia kule na zoom, yani kama na mzoom tu wa Savage hivi anakatika. Na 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 na. Hey, mambo ni noma jamani. Mnakosaje? Mnakosaje? Njoo ni kokote mliko. Njoo njoo njoo.
Mtu wa Manzese njoo bwana, sogea hapa, kwa sababu kutoka Manzese mpaka hapa nauli shilingi 400. Mtu wa Mwananyamala mpaka hapa nauli shilingi 300. Kwa mtu wa Tandale huko Tandika nauli haizidi 1000. Kwa hiyo ni jirani kabisa. Mwendo kasi tutakuletea kila kitu kwa wewe ambaye hauna nauli, ila hakikisha una bando lako ili uendelee kuenjoy. Mbele yako ni jukwaa, kuna speaker zimefungwa, speaker matata, speaker kwa ajili ya sound ambayo itakuwa ikitoka hapa. Mimi nikianza kuzihesabu ni speaker zisizopungua kama zinafika hata kwenye 100, kwa sababu kuna speaker huku kule, na speaker wanakwambia speaker zote ni mpya, zimeandaliwa maalum kwa ajili ya show kubwa ambayo itafanyika siku ya kesho. Kuna mwana hapa anakula selfie, kaenjoy mwenyewe, anafurahi, anajiona kabisa kashafika kwenye show, na ndio hivyo amefika. Yani anafurahi kwa sababu yuko kwenye jukwaa. Aliposhika hicho chuma ndo atakishika Wizkid, alichokishika hicho chuma atakishika Diamond. Kwa hiyo naye ameshika kabla ya Diamond, anazidi kufurahia. Watu ni wengi bwana, mambo yanazidi kuwa makubwa. Ukiangalia vizuri, speaker ni mpya. Kama unaangalia kuna vitu viko sealed kabisa, mataa yako sealed, ndio wanabandua mataa, wanabandua maganda na vitu vingine namna hiyo. Wanaandaa kabisa zile animation nzuri kwa ajili ya Wasafi Festival, wanaandaa kwa ajili ya kupandisha juu na mambo mengine. Kwa hiyo wewe ambaye hauna hata haja ya kufika, hautamani kufika, tamani kwanza, angalia mambo ambavyo yametaradadi, mambo yanazidi kuwa mazuri, watu wanaenjoy. Yani kabla ya show tu mambo yamekuwa makubwa hivi. Sasa show ikianza, imagine itakuwaje? Yani hapa mimi napata picha ndo amepanda. Mimi ninampenda sana Queen Darleen. Kwa hiyo akipanda Queen Darleen sijui mizuka yangu itakuwaje. Queen kwa mambo yake ya kucheza, Queen ana maonjo fulani hivi ambayo mimi natarajia kuyapata siku ya kesho kwenye Wasafi Festival. Wewe unampenda nani? Unaweza ukaniambia hapa kwenye comments ukatililika. Tililika, niambie hiki na kile, hiki na kile, hiki na kile. Sisi tunaendelea kufurahia tu uzuri wa show kubwa sana ambayo tunaingoja kwa hamu. Wenyewe walituambia kwamba itakuwa ni zaidi ya sikukuu kwa sababu itaanza saa 1 asubuhi ambapo wataanza kusaka vipaji vya watangazaji, wasanii, ma DJs. Sasa unaweza ukashuhudia vitu ambavyo ni vikubwa. Wanasaka mpaka vipaji vya watangazaji. Wewe mtangazaji ambaye unatangaza kama mimi huko, unatangaza zaidi yangu, unatangaza vyema kabisa, wanakuhitaji Wasafi kutangaza kwenye radio yao. Njoo huku bwana, unakosa vitu vingi kwa sababu shilingi 10,000 yako itakupa fursa. Huenda ndo utajiri wako umelala hapa. Sasa kwa wewe ambaye ni producer, wewe ni DJ, njoo timba huku tukushindanishe na ma DJ wenzio. Atakayeshinda tunamchukua tunamtia Wasafi. Na sisi tukivutiwa na wewe tunakuchukua tunakuweka mwendo kasi. Kwani shilingi ngapi? Mambo ni mengi sana, lakini fursa ndo hizi, inabidi ucheze na fursa. Una enjoy muziki mzuri, una enjoy vitu vikubwa, unapata fursa nzuri. Kwa hiyo lazima uwe motivated, eh? Bana, nikiangalia kwa kule mbele naona kuna jamaa kashika begi zuri kabisa, begi ambalo huenda anapeleka kupeleka vitu vyake kwa ajili ya kufunga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.